Ifuatayo ni taarifa kwa vyombo vya habari. Uongozi wa shule za Atlas Madare, Ubungo na Sekondari pamoja na kamati ya maandalizi ya Atlas Schools Half Marathon tunapenda kuwashukuru wadau wote ambao wameshiriki na wanaendelea kushiriki nasi katika maandalizi ya Atlas Day, mahafali pamoja na Atlas Half Marathon mwaka 2021. Katika kufanikisha jambo hili muhimu, tunapenda kuwatangazia wadau na umma wa Tanzania kwamba sasa ni rasmi Atlas Day Graduation na Atlas Half Marathon 2021 itafanyika katika viwanja vya Atlas Madare Campus kuanzia saa 11 alfajiri na kufuatiwa na graduation saa 4 asubuhi pamoja na matukio mbalimbali. Siku hiyo ya Atlas Day 2021 tutakuwa na matukio mbalimbali muhimu yakitanguliwa na Atlas Half Marathon kilomita 21, kilomita 10 na kilomita 5, ambapo mbio hizi zitaanzia Atlas School Sports Ground Madare Campus na kuhitimishwa katika viwanja hivyo hivyo. Washiriki wa mbio hizi wanaendelea kufanya usajili kwa ada ya shilingi 30,000 tu kwa mtu mmoja. Baada ya kusajili, mshiriki atapata fulana, namba ya kukimbilia na kisha atakapomaliza mbio hizi atapatiwa medali, wristband vikiambatana na viburudisho mbalimbali kama vile supu na nyama choma bure. Katika kuhakikisha usalama wa wakimbiaji, kamati ya maandalizi imejipanga vizuri kabla na baada ya kuanza mbio, ikiwa ni pamoja na kuimarisha ulinzi, maji ya kunywa, huduma ya kwanza na usalama barabarani wakati wa mbio hizo. Usajili wa mbio yetu unaendelea katika shule zetu Atlas Ubungo, Atlas Madare, Atlas Sekondari kwa lipa namba 59 27 38 0 pamoja na kituo cha Mlimani City kuanzia siku ya Alhamis tarehe 7 mwezi wa 11, muda kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 1 jioni. Mpaka sasa tayari tumekwisha sajili washiriki zaidi ya 70% na lengo letu ni kuwa na washiriki wakimbiaji takriban 2000. Tunategemea mbio yetu hii pendwa kuhudhuriwa na watu mbalimbali wakiwemo wazazi, watoto, wanafunzi mbalimbali, wakimbiaji nguli, wakimbiaji wa kawaida, yani social runners, makundi maalum na watu mashuhuri, viongozi wa serikali, viongozi wa dini, vikundi mbalimbali vya wakimbiaji na watu wenye mahitaji maalum na kadhalika. Mgeni rasmi wa mbio hizi atakuwa ni waziri mwenye dhamana ya utamaduni, sanaa na michezo, Mheshimiwa Innocent Bashungwa. Mgeni rasmi katika mahafali atakuwa Mheshimiwa Godwin Gondwe, mkuu wa wilaya Kinondoni. Lakini pia tutakuwa na wageni mbalimbali kama vile wakuu wa vyombo vya usalama na wakurugenzi mbalimbali. Pia katika hadhara hii tumejipanga kuwa na watoa huduma mbalimbali kama vile migahawa, huduma za vinywaji mbalimbali, michezo ya watoto, wasanii maarufu, vikundi vya ngoma na maigizo pamoja na burudani ya muziki kutoka kwa ma-DJs mahiri. Baada ya shughuli ya marathon kukamilika, tutakuwa pia na sherehe za mahafali ya 19 ya shule zetu za msingi Atlas na Madare na Ubungo, Atlas Sekondari na shule za awali. Tunategemea kuwa na idadi kubwa ya watu zaidi ya 15,000 ambao watashiriki katika mahafali hayo. Katika kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa, kamati imejipanga vyema pamoja na watendaji wake ili kunogesha sherehe hizi za mahafali na marathon. Kamati tendaji imeandaa siku ya Jumamosi tarehe 9 mwezi wa 10 2021 kuanzia saa 12 asubuhi kuwa ni siku ya ukaguzi wa njia, yani route check, kwa wakimbiaji ambao watapenda kushiriki nasi. Pia tumeandaa maji na matunda kwa wale wote tutajumuika kukagua pamoja njia ya kilomita 5, kilomita 10 na kilomita 21 itakayotumika siku ya Atlas Half Marathon. Kamati ya maandalizi inaendelea kuwashukuru wote na kuwaomba kuendelea kushirikiana pamoja katika kipindi hiki cha maandalizi ya Atlas Day, mahafali na Atlas Half Marathon 2021. Imetolewa na mwenyekiti wa kamati ya maandalizi Renalda Philbert.
Mbio hizi watu watapata nini? Mambo mengine ambayo sitayataja yote yako katika press release. Lakini mbio za msimu wa tatu kwetu tunayo kategori ya wanaokimbia kilomita 21, Na kilomita 10, kilomita 5 na tuna kilomita 42. Kwa hiyo mbio yetu ni Ultra Schools Half Marathon. Na first winner katika kategori ya kilomita 21 atapata shilingi 350,000, kilomita 10 atapata 200,000, kilomita 5 atapata 100,000. Second winner katika kilomita 21 atapata 300,000 na kilomita 10 atapata 175,000, kilomita 5 atapata 75,000. Third winner kilomita 21 atapata 200,000 na atapata kilomita 10 atapata 150,000, kilomita 5 ambazo mara nyingi ni za watoto atapata 50,000. Fourth winner, mshindi wa nne, kilomita 21 atapata 150,000, kilomita 10 atapata 100,000 na kilomita 5 atapata 25,000. Mshindi wa tano kilomita 21 atapata 100,000, kilomita 10 atapata 50,000 na kilomita 5 atapata 15,000. Lakini tunaopata mdhamini mmoja ambaye washindi wa kategori hizi zote watapata kwenda kutembea katika mbuga za wanyama Selous, Mikumi na Ruaha, na kwa gharama za siku mbili, chakula na malazi juu ya huyo mdhamini, na baadaye tutamtangaza. Asante sana.